تعالوا معنا نزداد إيمانا. قاعدا الإيمان يزيد وينقص، يزيد بالأعمال الصالحات وينقص بالمعاصي والذنوب، كما قال الله تعالى في القرآن الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. صدق الله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Naam, tuchangamke, maana siku hii ni siku ambayo Mwenyezi Mungu alitangaza amani kwa Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo tuchangamke kuonyesha mapenzi na kumpenda Bwana Mtume Muhammad, lakini kuyaenzi yale ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa akiyasema kwa manabii zake, ili tuonekane nasi basi tunafurahia siku hii ya leo Yaumul Eid, basi tuonyeshe ile bashasha na ari ya kumpenda Allah pamoja na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, leo tuko ndani ya siku ya Eid, tuko ndani ya mradi ambao leo watu Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ndugu zangu, kuna watu ambao walizitengeza imani zao, kuna watu ambao walitumia muda wao katika maisha ya dunia, kuna watu ambao waliacha matamanio ya nafsi wakapata yale ambayo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ameamrisha, na mpaka leo amani inatangazwa. Amani hii Mwenyezi Mungu alitangaza katika Qur'ani aliposema salamun ala Ibrahim, baada ya Nabii Allah Ibrahim kushinda mtihani ambao Allah Tabaraka wa Taala alimpatia kupitia ndoto. Asali Mtume Muhammad. Nabii Allah Ibrahim alikuwa ni mmoja kati ya watu waliokuwa watoaji sana, alikuwa ni watu miongoni mwa watu waungwana sana, mpaka ikafika siku miongoni mwa siku akatamani ila wangelikuwa na mtoto wa kiume angemtoa kwa ajili ya Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maneno yale Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala huwa anayahifadhi. Haya ni maagano, hata mimi na wewe pengine tunazungumza, kuna muda tunafikia unasema kwamba Allah akinipa biashara mimi ningekuwa natoa sana, Allah akikupa unasahau. Kuna muda unasema pengine Allah angenipatia mimi mali ningelikuwa na dhahi na uwezo wa kudhahi ngamia na uwezo mimi wa kudhahi mbuzi, kondoo na vingine, lakini unasahau. Tizama Allah Tabaraka wa Taala anavyoeleza katika Qur'ani kumweleza Nabii Allah Ibrahima na mwanaye Ismail alayhi salatu wasalam. Asaliwe Mtume Muhammad. Angalia Nabii Allah Ibrahim, muda ulipita, baada ya muda kupita hajapata mtoto, akawa anamuomba Allah kama Allah anavyoeleza katika Qur'ani, anasema Nabii Allah Ibrahim baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, anasema waqala inni dhahibun ila rabbi sayahdini rabbi hab li minas salihin. Mwenyezi Mungu anasema fabasharnahu bighulamin halim. Nabii Allah Ibrahim hakukata tamaa, ndo sifa ya muumini wa kweli, na Allah anatueleza la taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa na rehma za Allah tabaraka wa taala. Nabii Allah Ibrahim hakukata tamaa, aliendelea na imani yake akasema inni dhahibun ila rabbi, mimi naenda kwa Mola wangu mlezi, mimi sayahdini, ataniongoza Allah tabaraka wa taala. Imana anamuelekea Mwenyezi Mungu, bimaana yeye matarajio yake ni kwa Mwenyezi Mungu. Hata wewe idha saalaka, unapotaka kuuliza jambo lolote, fasalillah, muulize Allah tabaraka wa taala. Wa idha sta'anta fasta'in billah, na unapotaka msaada basi taka msaada kwa Allah tabaraka wa taala. Wa idha tawakkal fatawakkal ala Allah, na unapotaka kutegemea tegemea kwa Allah na si kiumbe mwingine yeyote. Swali wa Mtume Muhammad. Nabii Allah Ibrahim Anamwomba Mwenyezi Mungu dua, anasema rabbi habli minas salihin, ewe Mwenyezi Mungu nipatie vijana, nipatie miongoni mwa vijana wema. Nabii Allah Ibrahim siku miongoni mwa siku Allah anasema fabasharnahu bighulamin halim, Tukambashiria kupata mtoto mpole na mwema ambaye ni mwanaye Ismail alayhi salatu wassalam. Aswaliwa Mtume Muhammad. Tizama, baada ya kupata mwanao mzuri na mpendwa Nabii Allah Ismail, na wakamlea vizuri Nabii Allah Ismail, walamma balagha maahu sa'ya, alipofika umri sasa Ismail wa kwenda na kurudi, umri wa kufanya kazi pamoja na baba yake, sehemu ambayo mzazi anakuwa na mapenzi kweli kweli na mtoto ni ile sehemu ambayo mtoto anaweza sasa kuita baba, mama, anaweza kwenda unamwambia nichukulie bakuli ile pale, nenda kaletee kikombe kile, nichukulie. Ile ndio sehemu ambayo mtoto anakuwa na mapenzi kweli kweli na wazazi wake, na wazazi pia wanaelekeza mapenzi kweli kweli kwa mwanao. Aswaliwa Mtume Muhammad. Muda ule tayari Nabii Allah Ibrahim anaijiliwa na ndoto. Mara ya kwanza kwamba ndoto inakuja, anaota anamchinja mwanaye Ismail, akaona pengine ni ndoto ya kawaida tu, akapotezea. Mara ya pili ikajirudia tena, akaona pengine ni ya kawaida tu. Iliporudi mara ya tatu, akaona tayari ile jambo limekuwa la serious sasa. Akaenda kwa mkewe kwanza, kabla ya kumwambia mwanaye, akamwambia, ewe mke wangu, nimeota mimi namchinja mwanetu mpendwa Ismail. Mke wake akamwambia, nenda kamwambie mwenyewe, na kama ni amri ya Allah hakuna namna. Angalia wanawake wa siku wa kipindi kile. Leo jaribu, nenda kamwambie ndoto kama hii tu, au mfanyia mzaha hata mke wako, mwambie nimeota namchinja mwanangu. Yaani ataenda kwa kijana wake mkubwa, eti baba yako amekuja leo ananiambia anamchinja mwanao, anakuambia yule naye atatoka pale ataenda kwa uni wenzake, unajua wanangu, kuna kitu hapa mzee mimi sijamuelewa. Nini? Si ameota eti anamchinja dogo pale. Ukasikia wauni, oh mwanangu, inaweza ikawa kweli, kama vipi, mtangulize wewe mwai, yani na unawaiwa. Aswaliwa Mtume Muhammad. Lakini mkewe akamwambia, kamwambie Ismail. Akaenda moja kwa moja kwa mwanaye Ismail. Alipofika akamwambia, ya bunayya, ewe mwanangu, inni ara fil manami anni adhbahuk fanzur madha tara, ewe mwanangu, nimeota mimi, nimeona ndotoni ninakuchinja wewe mwanangu, tizama unaonaje? Tizama mtoto anasema, qala ya abati, qala ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu min as-sabirin. Mtoto anamwambia, ewe baba yangu, fanya unachoamrishwa na Mola wako, mimi utanikuta ni miongoni mwa watakaokuwa wanasubiri siku ya yaumul qiyama. Aswalie Mtume Muhammad. Ndugu zangu, muda mtoshi. Nabii Allah Ibrahim akamchukua mwanaye akampeleka kwenye jamii majabali huko, akaenda akamlaza kwa ubavu mwanaye, anataka kumchinja. Kisa ni kirefu, muda hautoshi. Alipoanza kumchinja mwanaye, kile kisu kikashindwa kukata katika shingo, na kisu kilikuwa na makali kweli kweli. Na wakati mtoto alimwambia baba, tia makali kweli kweli ili usije ukanionea huruma wakati unanichinja. Akatia makali, lakini ulipofika muda anaanza kumchinja Ismail, kisu akikati, akarudia akikata, akarudia tena na tena. Akaona mbona hii imekuwa kazi. Akajaribu kukata jabali huko pembeni, kile kisu kikakata katika jabali. Akaona hii ni nini? Nabii Allah Ismail wakati anataka kurudi tayari, Allah anatueleza katika Qur'ani, anasema wanamwambia Ibrahim, tayari ushakamilisha ndoto yako. Na Ibrahim pale alipokuwa anamchinja mwanaye akasikia takbira, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Anasikia takbira hii, anatizama, anasema ni nini hiki? Mbona tulikuwa wawili tu huku, hakuna mtu mwingine, niko mimi na mwanangu tu. Alipotizama tizama kuangalia juu, akaona Sayyiduna Jibril alayhi salatu wassalam amebeba mnyama kondoo, analeta kwa ajili ya kuja kuwa on behalf ya Nabii Allah Ismail alayhi salatu wassalam. Ile ndio inakuwa sacrifice on behalf of the Hazrat Ismail alayhi salatu wassalam. Asaliwa Mtume Muhammad. Angalia Nabii Allah Ibrahim alipotizama hivi, na yeye akafurahi wakati Jibril apiga takbira ile, na yeye anafurahi, anaunganisha naye anasema la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Ismail alishangaa, mbona baba yangu yuko peke yake, mbona sauti mbili, kuna nini? Na anatizama, wakati anaangalia, anatoa kitanzi kila anatizama, anaona kondoo na Sayyiduna Jibril, naye akasema Allahu akbar, Walillahil hamd. Asaliwe Mtume Muhammad. Lakini baada ya wawili hawa kushinda mtihani, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala akambashiria salamu, anasema salamun ala Ibrahim. Anaitangaza amani kutokana na yeye kujisalimisha kwa Mola wake. Na kujisalimisha vipi? Katoa kile anachokipenda kwa Mola wake Tabaraka wa Taala. Wewe umejisalimisha kwa Allah kwa namna gani? Wewe umeumia mara ngapi kwa ajili ya dini yako? Au unaenda msikitini tu unasali, unatoka unahisi kwamba unaweza kuipata pepo kwa rais. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoteza viungo vingine, meno ya mbele alipoteza Mtume Muhammad kwa sababu ya dini ya Allah tabaraka wa taala. Na ndio huyu leo alotuamrisha swala zima la kuwahi, anasema ma amila amala ahabu ila Allahi min hirakati dhambi, hakuna amali inampendeza Allah tabaraka wa taala kama amali ya kumwaga damu. Na hizi mbuzi mnaona na kondoo mnachinja na nini. Bwana mmoja anaitwa Atwaillahi Sakandar alimuuliza Mtume Muhammad akamwambia, tunapata nini kutokana na hiki? Akamwambia, unywele mmoja ni jema moja, yaani ule unywele mmoja unapata falahu hasanat, unapata jema moja. Tizama mnyama kama ng'ombe ama mbuzi ana mema mangapi? Lakini Mtume mwishoni akasema mnyama huyu yaati fil mizani, atakuja katika mizani yako siku ya yaumul qiyama, biquruniha wa azlafiha wa sha'riha, akija akiwa na pembe zake nzima, akiwa tayari na kwato zake nzima na angali ulitenganisha, lakini pia akiwa na nini? Na nywele zake. Asaliwe Mtume Muhammad. Wewe umejisalimisha mara ngapi kwa Allah tabaraka wa taala? Mtangazieni Mwenyezi Mungu amani ya kweli na sio amani ya kinafiki. Amani ya kweli ni kushikamana na Mwenyezi Mungu na yale ambayo ametuamrisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi. Tazama, nimalizie hapa. Mwanamama mmoja enzi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alionekana akilia wakati masahaba wametoka vitani, analia kwa sauti na kwa machungu. Mtume anamuuliza, wewe kinini kinachokuliza? Akasema, ya Rasulullah, mimi Allah hajanijalia kupata kijana wa kiume. Wenzangu wanapokea mashujaa, watoto wao fahari iliyoje, lakini mimi wala sina. Ya Rasulullah, ud'u li rabba, niombee kwa Mwenyezi Mungu, wewe mtume wa Allah, na mimi nipate mtoto. Aswalia Mtume Muhammad. Yule mama akaombewa dua, masiku akaenda akabeba ujauzito, ukafika muda wa kujifungua, ikasikika siku ambayo anajifungua yule mwanamama anapiga kelele, anasema ainuni ainuni usulan ila rasulillah, nisaidieni nisaidieni, nipelekeni kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wanasogea majirani, wanafika pale katika nyumba yake, wanamuuliza, ewe mwanamama, ni nini kimekupata wewe? Mwana umejifungua, uko dhaifu hali, damu zinakubuja, bado hujatengamaa, afya yako haiko sawa, unataka upelekwe kwa Mtume Muhammad. Akasema, hapana, nataka kwenda kwa Mtume Muhammad. Nilimwahidi kama nitapata kijana wa kiume nitamtoa wakfu kwa ajili ya Allah na mtume wake Muhammad. Watu wakambeba yule mwanamama vile vile alivyo, wakampeleka mpaka kwa Mtume Muhammad. Akafika anamwambia, ya Rasulullah, nimekuletea kijana wangu huyu, nina naye katika vita na mimi ni fahari yangu, namtoa wakfu kwa ajili ya Allah, sina kingine cha kutoa isipokuwa mwanangu mpendwa, namtoa kwa ajili ya Allah na mtume wake Muhammad. Mtume masahaba wanamtizama, ya Rasula, mbona si kawaida na mtoto huyu bado hajafika sheria ya kwenda vitani. Mtume anamuuliza, wewe mama, kimekupata nini? Anasema, la, namtoa kwa ajili yako na Allah tabaraka wa taala, mweke katika mkono wako wa kulia ili iwe ni sehemu ya kukinga upanga unaokuja kukudhuru wewe na mikuki inayolenga katika mwili wako, imlenge mwanangu, naye awe ni sehemu ya mshiriki wa jihadi. Angalia waja wema walivyokuwa wanajitoa kwa ajili ya Allah na mtume wake Muhammad. Wewe umejitoa mara ngapi? Hapa tuna ujenzi kwa ajili ya Allah na mtume wake Muhammad. Na leo tutangaze amani, tutangaze amani ambayo Allah tabaraka wa taala alimtangazia Nabii Allah Ibrahim, nasi twende tukaitangaze hii amani. Tusitangaze amani tu kwamba tumevaa kanzu nzuri na majoho na vilemba, tunaona kwamba sisi ndo Waislamu, au pengine unaitwa Jumaa. Hapana, ndugu zangu, ikifika siku ambayo unaondoka katika maisha haya ya dunia, utaanza kujuta ukisema laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Aswaliwa Mtume Muhammad. Utakuwa Unalia ukisema, Allah, lau ungenichelewesha ewe Mwenyezi Mungu, mimi ningelipata muda wa kurudi nikatoa sadaka na kuyafanya matendo yaliyokuwa mema. Lakini je, hawakukuijilieni watu wa kukuhusieni haya? Hakuna excuse kwa Mwenyezi Mungu. Na insha Allah hapa nataka basi tufanye jambo la Allah tabaraka wa taala na mtume wake Muhammad, na nataka utoe kwa ajili ya Allah, usitoe kwa ajili ya miamko kwamba fulani anatoa na ukatoa, baki na pesa yako, utakuwa ni mwenye hasara. Toa ukiwa unatoa kwamba namtolea Allah, na leo ni siku ya yaumul Eid, siku ambayo Allah anatueleza, anasema man asahu fi yaumil Eid fakaannama asahu fi yaumil waid, yoyote ambaye atamuasi Mwenyezi Mungu ndani ya siku hii ni sawa na mtu atakayemkosea Mwenyezi Mungu mchana wa Kiyama. Asali Mtume Muhammad. Inshallah nahitaji watu ambao wanatoa kwa ajili ya Allah, na inshallah tusome Alam Nashrah pamoja. Mwenyezi Mungu awainua watu hawa, lakini Allah ajalie, pengine wana ugumu wa riziki na wanatoa kwa ajili ya Allah, Mwenyezi Mungu awafungulie riziki zao, na Allah tabaraka wa taala ajalie hivyo hivyo katika majumba yao, hata kama wako na utulivu basi azidishe, hawana utulivu awape utulivu, wasona wake wape na wenye wake Mwenyezi Mungu awape utulivu, na wasona ume Mwenyezi Mungu awape, na wenye uume Mwenyezi Mungu awape utulivu, lakini na wenye maradhi insha Allah toa kwa ajili ya Allah na kunia, Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala atakuponya, lakini atakulipa thawabu zilizo nyingi zitakazokuingiza katika pepo. Na insha Allah tutaleta uradi ambao walileta Jibril, Ibrahim na mwanaye Ismail. Wakati naleta uradi huu, basi wewe utasimama na shilingi 10,000 yako, 20,000, 30,000 ambayo wewe unasema kwamba natoa kwa ajili ya umiza nafsi yako. Ndugu zangu, wapo watu waliopoteza uhai kwa sababu ya maisha hayo. Wewe leo inshallah toa kwa ajili ya Allah, na fumba macho yako, fumba macho, kachukue katika mfuko wako, sema napeleka kwa ajili ya Allah. Leo ni siku moja tu, lakini inawezekana ikawa ni siku ambayo inatengeneza maisha yako. Swali wa Mtume Muhammad. Basi inshallah, bismillahir rahmanir rahim. Naomba popote ambapo uko na shilingi 10,000 basi kwa ajili ya ujenzi wa msikiti wenu huu. Ndugu zangu, labda nikwambie ni kitu kimoja. Mzee wangu anakuwa wa kwanza. Ndugu zangu, anaeleza Allah, waliyatanafasil mutanafisun, ni washindane wenye kushindana katika kuzishindania neema za peponi. Usisubiri kuwa wa mwisho, kuwa wa kwanza kwanza. Toa kwa ajili ya Allah. Una shilingi 10,000, una shilingi 20,000, toa kwa ajili ya Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini leo utaibana, Allah anaona, na siku miongoni mwa siku utakapotoswa katika moto wa Jahannam utakuwa ukilia ukisema, lau kunna nasmau au naqil ma kunna fi ashabi sa'ir, lau ningelikuwa na akili mimi au ningelikuwa nasikia nisingelikuwa mimi leo naungua katika moto huo sa'ir. Lakini kumbe wewe masikio yako ulijifanya kwamba husikii. Toa kwa ajili ya Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Inshallah tusimame, toeni kwa ajili ya Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah. Hakikisha unatoa kwa ajili ya Allah na mtume wake Muhammad. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ndugu yangu, toa kwa ajili ya Allah. Ndugu yangu, utafika muda wa kuondoka kwako. La ilaha illa Allah, Allahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Inshallah, na kina mama naomba huko mlipo na nyinyi chukueni, asimame mmoja achukue kwa niaba ya wenzao, kijana atakuja kuzipata huko. Hata kama una shilingi 2,000, una shilingi 1,000, chochote ambacho Allah anakujalia, naomba usimame sasa. Na vizuri kabisa, wakati unatoa sadaka, jaribu kupiga hatua zako. Hizo hatua, wenda una maradhi katika mwili wako, hiyo inaondosha maradhi. Yaani wakati unatembea huku umebeba sadaka yako ambayo unatoa kwa ajili ya Allah.
Lakini pia huenda safari zako unazozifanya katika maisha ni za hasara. Pia nia wakati unaileta ile, Mwenyezi Mungu anakutengenezea safari zako, hata kama ni za kibiashara, unakuwa unapata kwa ajili ya Allah, maanake unaondoshewa wewe kila aina ya shari na dhiki, unapata furaha na raha katika maisha. Simama haraka, una shilingi 1000, una shilingi 2000, una shilingi chochote ulicho nacho, simama kwa ajili ya Allah na Mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fanya haraka haraka insha Allah. Simameni kwa ajili ya Allah ndugu zangu, fanyeni haraka haraka, toeni kwa ajili ya Allah, toeni haraka haraka ili tuweze angalau kuingia katika ibada. Muda unatutupa mkono, muda unatutupa mkono insha Allah, na muda wangu ambao nilipewa mimi unakwenda kufikia ukingoni. Kaka zangu mliopo nje huko hamjasahaulika, toeni kwa ajili ya Allah na mtume wake Muhammad, toeni kwa ajili ya Allah na mtume Muhammad. Usijifanye usikie.
Akbar, Allahu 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 akbar. Alhamdulillahi alladhi khassana bi shara'i al-islam وأسعدنا بالعيد الذي جعله من أفضل الأيام لنكبره سبحانه ونذكر اسمه على ما رزقنا من بهيمة الأنعام. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تبارك وتعالى وطاعته، وقد فاز المتقون. أما بعد، kumhimidi Allah na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, tuko katika siku ya furaha, wa huwa yaumul Eid, nayo ni siku ya Idi. Kama ambavyo tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuamsha salama na kuja kutekeleza ibada hii. Angalizo tu kwa wale mnaotoka, Idi bado haijakamilika mpaka kutimia kwa khutba. Ndugu zangu, khutba yetu ya leo tazungumzia kufuata maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha na kile alichotukataza. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kutuumba, wadaa lana al-ususa, alituwekea misingi naishu biha, ili tuishi kwa misingi hiyo. Kwa hiyo yule ambaye ametuumba au ametutengeneza, ametuwekea mipango ya kuishi na namna ya kuishi kama Muislamu. Hatukuja katika hii dunia kila mtu ajiamulie namna gani aishi. Hata wewe katika familia yako kuna taratibu zako pale ndani. Kama kuna mwanafamilia ambaye yuko chini yako na hafati zile taratibu zako, huwa kidogo unakosana naye. Labda wewe kama baba umeweka watu wote nyumbani warudi saa 4, warudi wafike nyumbani watu wote saa 12 wao wameingia ndani. Ikaonekana kuna mtoto mwingine amekuwa mkaidi anarudi saa 8. Wewe mwenyewe tu kwenye familia kama baba unakuwa hicho kitu hakikupendezi. Sasa ni hivyo hivyo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wadaa lana al-ususa, ametuwekea misingi tuishi kwa misingi hiyo. Ndio maana ametuambia Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an, wama kana limu'minin wala mu'mina idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyara, haikuwa kwa muumini wa kiume au kwa muumini wa kike, idha qada Allahu amran, Mwenyezi Mungu atakapohukumu jambo fulani, jambo lolote, nakra, akihukumu Allah jambo lolote, an yakuna lahumul khiyara, haikuwa kwamba iwe kwa wao ni hiari. Kwa hiyo kumbe Allah.
Allah na mtume wake Muhammad wakihukumu jambo ni lazima tulitekeleze, kwa sababu ndio utaratibu ulivyo aliotuwekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa katika haya mafundisho sisi tumechukulia ni kama khiari. Leo kuna Muislamu la yusalli wala yubali, aswali wala hajali, la yuzaki, hatoi zaka, wala huwa nisabu, na ana kiwango cha kutoa zaka. Yashrabu al-khamra, kuna Muislamu leo anakunywa pombe. Wasagair, yupo mwingine anavuta sigara. Wa kulli muskirat, na vilevi vyote anatumia. La yubali, kaannahu ata binafsihi fi hadhihi dunya, kana kwamba amekuja mwenyewe katika hii dunia, hataki kupangiwa. Hiyo ni hasara. Mwenyezi Mungu atuepushe na tabia hiyo. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala akatuambia katika sura Taha, fa imma yatiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya wala yadhillu wala yashqa, yeyote ambaye atafata mwongozo wangu, wala yadhillu wala yashqa, hatopotea na wala hatokuwa mwovu, atakuwa katika kundi ambalo ni zuri. Ndugu yangu, alikuwa akisema Ibn Rajab katika maneno yake maarufu, laisa al-eidu liman labisa al-jadid, haikuwa idi ni kwa yule aliovaa nguo mpya. Innama al-eidu liman ta'atuhu tazid, hakika idi ni kwa yule ambaye taa yake kwa Mungu inazidi. Kumbe hii sherehe ni kipimo chetu sisi tunamtii Mungu namna gani. Leo tukitoka hapa tunaenda kusherehekea, je, tunaenda kunywa juisi na soda ama tunaenda kunywa pombe? Je, tunaenda kupumzika na familia na kutulia nyumbani au ndo watu wanatoka na vimada? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ibn Rajab maneno yake maarufu kwamba Eid haikuwa ni kwa yule mwenye kuvaa nguo mpya. Na katika mavazi ambayo tumeambiwa tujipambe nayo sisi Waislamu ni mavazi gani? Libasu taqwa, Mungu ametaja katika Qur'an, tujipambe na mavazi ya ucha Mungu. Inawezekana tumevaa lakini tuko uchi. Kumbe haya mavazi yetu sisi hayatoshelezi. Kuna vazi la ucha Mungu, hilo ndio vazi ambalo ni kubwa kweli kweli. Mwenyezi Mungu aturuzuku ucha Mungu. Maimamu zetu wanatufundisha katika ibada ya kuchinja, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwambia Nabii Ibrahim, kama alivyotuelezea msimuliaji aliyopita. Nabii Ibrahim alimwambia mwanaye, ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahu fanzur madha tara. Mwenyezi Mungu, mtume wa Mwenyezi Mungu anakuwa analeta shauri kama vile anamshauri mwanaye Ismaili, lakini lazima ayunafiza hadhihi al-amr, ni lazima atekeleze hii amri, pamoja na kuwa ushauri huo ambao anausema. Katika ibada ya kuchinja tunafundishwa hivi, ukienda kuchinja wale mbuzi, tujitahidi tuchinje pia mapenzi ya maasi yote katika mioyo yetu. Yaamuruna Allah, anatuamrisha Allah an nadhbaha hubba al-ma'siya. Mungu anatuamrisha tukaanze kuchinja kwanza mapenzi ya maasi, kule kupenda kumwasi Mungu. Kama kuna mtu anapenda zinaa, anapenda kuzini, kaanze kuchinja kwanza haya mapenzi yako ya kupenda zinaa. Hapo utakuwa umefanikiwa katika elimu ya kuchinja. Tusichinje mbuzi tu tukatosheleza kula tu, pia tuchinje mabaya na tuchinje maovu yote, tuchinje chuki, tuchinje kile kitu ambacho ni kibaya, turejee katika hali ambayo ni nzuri, na tuombe Mwenyezi Mungu atujalie katika haya. Ndugu zangu, katika jambo hili la kufuata maamrisho ya Allah na kuacha makatazo ambayo tumekatazwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeyote ambaye unajua unakula riba, acha kula riba. Unajua riziki yako haipiti mpaka uogope, acha hiyo, ni mbaya.
Maana kuna mtu riziki yake hapati mpaka aongope. Lazim an yakdhiba, lazima aongope. Mwenyezi Mungu atujalie riziki yetu tuipate kwa halali. Mwenyezi Mungu atujalie tupate sheria zake. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara. Barakallahu li wa lakum fil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bidhikri hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa tubu ilayhi ya dhal jalali wal ikram. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Alhamdulillah lam yazal aliya wa lam yazal fi ulahu samiyya, qatratan min bahri juduhu tamla'u al-ardha rayya, nadratan min ayni ridahu taj'alu al-kafira waliya, aljannatu liman ata'ahu walau kana 'abdan habashiyya, wan naru liman 'asahu walau kana sharifan qurashiyya. Tilka aljannatu nurithu min ibadina man kana taqiyya. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah na kumtakia rehema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na kuhusieni kwa mara ya pili, usikum wa usi nafsi bitaqwallah. Tupo katika hutuba ya pili na najitahidi kwa kadri ya uwezo kukimbia na muda, kwa sababu kuna ndugu zetu tumeeleza kwamba Eid inakamilika baada ya kunini kukamilika hutuba mbili, lakini ndio kwanza wanakimbia. Mwenyezi Mungu atujalie tupate maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama ilivyo hutuba, na tujiepushe na maasi ya kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuwe wasikivu, na hiki ndicho ambacho kimeendelea kutokea katika khutbatul wadaa. Mtume wetu Muhammad alihutubia khutba akasema hivi: inna shaitana qad yaisa an yu'bada fil ard, Shaitan amekata tamaa ya kuabudiwa katika ardhi, lakini shaitan radhiya an yutaa fima tahqiruna, lakini shaitan ameridhia atiiwe katika yale mnadharau madogo madogo katika dharau. Ndio dharau huwa zinaanza kama hivi. Ukidharau ile jambo dogo, mfano ukasema ah, hii bwana dhambi ndogo hii, ndio shetani anataka hivyo. Hii bwana, ah, mbona kuiba tu leo, ndio shetani anataka hivyo. Mbona leo mara moja tu nazini, ndio shetani anataka hivyo. Lakini ile tamaa yake ilikuwa kubwa, tamaa yake kubwa ni wote sisi tumfanye shetani awe ndio Mungu, tuanze kumwabudu yeye, ili siku ya Kiyama watu wote waweze kwenda wapi? Motoni pamoja na yeye. Kama tunavyojua alishaahidi anataka aende motoni na washirika wake apate watu. Kwa hiyo pia hapo tunafundishwa tujiepushe kudharau dhambi yoyote, mahma kana, vyovyote itakavyokuwa. Usilete mazoea kwenye dhambi. Huko ni njia miongoni mwa njia za kufanya nini? Za kuangamia. Hata huu Uislamu wetu tunaufanya kimazoea. Mwenyezi Mungu atuepushe hivyo, kwamba tumeona baba zetu walikuwa wakiswali, babu wanaswali na sisi tunaswali, nuswali, tunaswali pasi na kuangalia swala nitaka nini, nitakiwa nini. Yaani haya mazoea mazoea, qad radhiya shaitan, ndio shaitani ameridhia haya ambayo tunafanya kidogo kidogo. Mwenyezi Mungu atuepushe na haya. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika khutbatul wadaa ambaye alihutubu siku ya Arafa, pia alituhusia sisi kama Waislamu, yule ambaye ya dhalima zaujata, mwenye kudhulumu mke wake, mwenye kudhulumu mali ya mtu, mwenye kudhulumu nini, maasi yote tuyaache. Leo kuna watu wake zao hawana raha katika nyumba za Waislamu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mpaka siku ya Idi leo pia kuna ugomvi watu na wake zao. Mtu amtekelezei haki mke wake, wakati Mtume wetu Muhammad alituambia alaikum kiswatuhunna, ni juu yenu nyinyi mavazi yao pamoja na chochote wanachotakiwa kula na nini, lakini Muislamu amevaa ujuba shehe, kuja nao msikitini kusalia, ujuba mpaka umechakaa hapa juu, hapa juu umechakaa kutokana na kupigwa jua, wakati ujuba huo ni shilingi 15,000 tu. Inna lillahi. Haya yote ni nini? Hatufuatilii dini yetu. Leo kuna haki mpaka za majirani tunadhulumu. Almuhimu, hotuba yetu ya leo tujitahidi kupata mambo mazuri, tujiepushe na mambo nini ya maasi. Tujitahidi riziki zetu zipite kwa halali. Mwenyezi Mungu atuepushie na uongo, Mwenyezi Mungu atuepushie tunyoke katika dini. Ibada zetu sio za kuungaunga, tujitahidi kama tulivyokuwa katika Ramadhani, turejee katika njia ambayo iko sahihi. Tukienda kusherekea tukasherekee vizuri, tukachinje, na siku za kuchinja bado zipo, kuna kesho, kesho kutwa. Amesema Mtume wetu Muhammad, man lahu wasaa, man lahu si'a au saa, yeyote ambaye amepata wasaa walam yudhahi, na hakuchinja, fala yaqrabanna musallana, asikurubie msala wetu. Hii ni onyo kali sana, yaani kwamba usije kuswali Idi kama una uwezo wa kuchinja na umekataa kuchinja. Tuangalie hili agizo la Mtume ni kali sana. Leo kuna siku ya kuchinja, kesho kuna kuchinja pia, kesho kutwa na kesho yake, ayamu tashriq, yale masiku ya kuanika nyama yote pia yanafaa kuchinja. Kwa hiyo tujitahidi tukatekeleza amri hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye Mtume wetu Muhammad amenini ametufikishia. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma arda an khulafai rashidin amiri almu'minina sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa amiri almu'minina sayyidina Umar ibn al-Khattab wa amiri almu'minina sayyidina Uthman ibn Affan wa amiri almu'minina sayyidina Ali ibn Abi Talib. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ij'alna minal muttaqin, Allahumma ij'alna minas sabirin, Allahumma ij'alna minash shakirin, Allahumma arzuqna rizqan halalan tayyiban, Allahumma qina min kulli bala wa waba, Allahumma qina min sayyi'il asqam. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Eid Mubarak, kullu am wa hadratikum bi khair. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, watazamaji, ndio tumemaliza ibada yetu ya Eid kwa siku ya leo katika msikiti Masjid Ahalia hapa Ulongoni A. Naam, Waislamu ndio wametoka hapa hivi punde kwa ajili ya kwenda majumbani ili kwenda kuchinja. Leo ni siku ya kuchinja, ni siku ya kuchinja wanyama na ni baraka kubwa sana katika siku ya Eid, siku ya kuchinja hiyo. Naam, kwa hiyo ni siku ambayo Waislamu leo wanatakiwa waishi kwa upendo, kwa kusaidiana na kuhurumiana. Kwa wale ambao hawana uwezo na wale ambao wana uwezo, basi leo wafurahi kwa pamoja, pasiwepo na matabaka. Nimewaletea hotuba ya Idi kwa siku ya leo, kuanzia hotuba ya kwanza na ya pili pamoja na saa zaidi katika maskiti hii ya Masjid Ahalia Ulongoni A huku Ulongoni. Naam, watazamaji, sasa ni muda wa kwenda kuduai au kuchinja. Pembeni yetu hapa tuna ofisi ya serikali za mtaa Ulongoni, na huu ndio msikiti wetu unapatikana hapa, na ni msikiti ambao waumini wamefanya ibada yao kwa siku ya leo. Naam, kutoka viwanja hivi vya msikiti huu hapa Ulongoni, ni mimi mwanaripoti wenu Haji Huyu. Idi Mbaraka, Idi Mbaraka, Idi Mbaraka.